Hapa na mtumishi wa Mungu Minister huyu John Kavishe. Kila mtu huwaga anamjua kwa jina hilo, sijui labda kama una majina mengine.
Hapana. Hapana.
Una brandi nyingine labda?
Hapana. Ah, tai. Tai.
Tai.
Eh,
Nimefurahi sana kukutana pamoja na wewe hapa na natumaini ni wakati mzuri kabisa umekuwa pamoja na ndugu zetu mimi Agape Gospel Band, na ni muda mrefu ukifanya nao kazi, umekuwa ukishiriki nao.
eh. Agape,
Ni jambo gani ambalo unahisi leo unaenda kujifunza?
yeah. Ah, mimi Agape ni fan wa muziki wao na especially aina ya muziki wanaofanya ni muziki tofauti na ile ambayo sisi tumeizoea. Kwa hiyo mimi napenda. So mimi nategemea mambo makubwa mengi na nimeona wanafanya featuring na mtu na mwimbaji mwingine kutoka nje.
Kutoka nje.
Kwa hiyo mimi natamani nione hiyo collaboration yao inakuwaje.
Unafikiri ni kwa nini watu wengi wanapenda kutumia siku hizi watu wa nje? Yaani kwa nini wasitumie wa ndani ndani?
Unajua eneo unalokaa ukishali contain likawa halitoshi tena, unaenda unachukua eneo kubwa zaidi. Kwa hiyo ni jambo zuri kwa sababu Tanzania tumeshapa contain, pamekaa poa. Sasa ni vizuri sasa tukaanza kuangalia na nje. Kwa hiyo that's a good idea.
Okay. Sasa kama John Kavishe, wewe unatoa ushauri gani, ama wewe kama mdau wa nyimbo za Injili, wewe kama mwimbaji mkubwa, mchungaji, mimi napenda kukuita sasa mchungaji, maana nikikaga na wewe lazima nitoke na kitu. Lazima kuna nondo nitoke nayo. Kwanza Mungu akubariki sana, you have that grace on you.
Kabisa kabisa. Amen, amen.
Katika siku kubwa kama hii, It's Done, tunategemea kumuona Mungu mahali hapa, lakini pia tunataka kujua John Kavishe leo atatuhudumia.
Leo mimi nimekuja kuhudumiwa. Moja kati ya kitu ambacho watumishi wa Mungu tujifunze. Sio mara zote tu tunakuwa tunahudumia watu. Basi na sisi tunakuja sehemu kama hizi tunahudumiwa.
Nahudumiwa. Okay. Na wewe nimeona unaandaa ibada yako Experience, Jesus Experience.
Jesus experience. Tarehe maisha yangu ya wokovu toka nimezaliwa mpaka hapa nilipofika, nitakuwa naongelea namna ambavyo nimekutana na Yesu.
Kwa nini Jesus Experience?
Kwa hiyo kila ambacho nitakifanya pale ni experience ya mimi, encounter yangu na Yesu. Encounter yangu na Yesu ilikuwaje? Na hiyo siku kutakuwa na encounter kati ya watu na Yesu.
Okay. Na Agape watakuwepo.
Na Agape watakuwepo.
Na itakuwa tarehe ngapi? Si?
Tarehe 18 mwezi wa 8 pale Mlimani City.
Oh, kwenye ule ukumbi wa luxury.
Huo. Huo.
Natumaini na mimi nitakuwepo hapo siku hiyo. Na hatutaondoka hivyo hivyo.
Kabisa. Hamna. Kila atakayeingia atatoka na ushuhuda.
Kwa jinsi ninavyokujua. Na huyo Yesu tunataka tumtangaze kweli.
Tutamu experience.
Hebu waeleze watu habari kidogo, wewe una experience gani na huyo Bwana?
Kwanza cha kwanza ni Yesu nilipokutana naye, kwa mara ya kwanza nakutana na upendo wa aina ya tofauti.
Yes.
Upendo usiohesabu mabaya, upendo usiotarajia chochote kutoka kwangu, ila wenyewe unakuja kunipa mema. Jambo la kwanza. Jambo la pili, mara ya kwanza nakutana na Yesu nikajijua mimi ni nani. Moja ya kitu Yesu anakifanya utakapokutana naye, anakufunulia unajua wewe ni nani. So that was the experience.
Okay.
Amen.
Wow, jamani usiache kuja kukosa kwenye hiyo Jesus Experience, lakini pia humu ndani leo mambo ya
Leo ninatoka hapa jasho. Yaani lazima ni mwendo wa hapa tu.
jasho linatoka. Mwendo hapa tu. Mungu akubariki sana mtumishi wa Mungu John Kavishe.
Amina. Thank you so much.
God bless you.